Bana, kama uliwahi kufuatilia movie ya The God Must Be Crazy, utagundua kwamba kuna mzee aliyejulikana kwa jina la Bushman ambaye ndiye alikuwa mhusika mkuu katika filamu hiyo. Leo hii nimekusogezea wasifu wake wa maisha yake kwa ujumla. Esau Thoma alizaliwa Disemba 16 mnamo mwaka 1944. Alikuwa Mnamibia na mwigizaji ambaye alikuwa akiishi porini. Alikuwa maarufu baada ya uhusika wake kama mhusika mkuu katika filamu ya The God Must Be Crazy iliyoigizwa mnamo mwaka 1980, ambapo yeye aliicheza kama mtu kutoka jangwa la Kalahari na watu wa Namibia walimfahamu kama yeye mwigizaji maarufu kuliko wote nchini Namibia. Esau alikuwa mwanachama wa San, mwenyeji wa maeneo ya jangwa la Kalahari, ambapo pia walijulikana kama Bushmen. Alikuwa na uwezo wa kuongea kwa ufasaha lugha au makabila takriban matatu yapatikanayo maeneo ya Namibia, yaani King John Horn, King Otjiherero na King Tosana. Kutokana na mwenendo wa maisha ya porini aliyoishi, yeye mwenyewe hakujua umri wake halisi. Na kabla ya kuonekana katika filamu ya The God Must Be Crazy, Bushman alikuwa na uzoefu kidogo sana wa maisha ya kisasa. Alikuwa amewahi kuona watu weupe watatu tu, yaani wazungu, na alikuwa hajui thamani ya fedha ya noti. Kwa mujibu wa tovuti ya The Legend, fedha ambazo angeweza kuzipata katika mapato yake ya kwanza katika filamu ya The God Must Be Crazy alikuwa tayari kuziacha zikaenda na upepo, maana hakujua matumizi yake. Katika filamu hiyo ya kwanza mwaka 1980 alipata kiasi cha dola 300 za Kimarekani. Muda huo alikuwa amefundishwa thamani ya fedha katika ulimwengu, na hivyo filamu zilizoweza kufuata aliweza kufanya makubaliano ya kuingiza na kupata malipo makubwa katika rand za Afrika Kusini R8,000. Japo hakuwa na uelewa wa matumizi ya pesa, bado aliweza kujenga nyumba nzuri kwa ajili ya familia yake. Baada ya kuachana na mikataba ya kazi yake ya filamu katika mataifa mbalimbali duniani ikiwemo China na Marekani, alirudi nyumbani Namibia ambapo alilima mahindi, mboga na maharage na kufuga ng'ombe kadhaa, lakini si zaidi ya 20 wakati huo. Kwa sababu kwa mujibu wa tovuti ya Independent, bila mifumo ya kisasa ya kilimo, yeye alikuwa anapata shida sana katika ufugaji wa ng'ombe zaidi ya hao. Ila baadaye jarida la Namibia liitwalo New Era lilisema kuwa hakuwa na uwezo wa kuhesabu zaidi ya 20. Katika hatua nyingine, mwezi Julai mwaka 2000, Esau aliingia rasmi katika dini ya Kikristo na baadaye alibatizwa na kuwa Muadventista Msabato. Tarehe 5 Julai 2003 alifariki kutokana na magonjwa sugu ya kifua yaliyoambatana na kifua kikuu. Wakati huo alikuwa akijihusisha na uwindaji wa ndege aina ya kanga. Kulingana na makadirio rasmi, alikuwa na umri wa miaka kati ya 58 au 59 wakati huo, na alizikwa Julai 12 huko Tsumkwe karibu na kaburi la mke wake wa pili, na alikuwa na watoto 6 waliokuwa hai. Filamu alizoigiza ni pamoja na The God Must Be Crazy iliyoigizwa mnamo mwaka 1980, filamu ya pili The God Must Be Crazy Part 2 iliyotoka mwaka 1988, Kwaka Strike Back iliyotoka mwaka 1990, Crazy Safari iliyotoka mwaka 1991, Crazy Hong Kong iliyotoka mwaka 1993 na The God Must Be Fun in China iliyotoka mwaka 1954. Jina langu naitwa Dickson Lema, official Dizon Instagram.